Mpaka 12:30 ndani ya Star 5 Sate. Ni Mike Jackson aka Chep MC. Leo ulivyonizoea ni tofauti na ulivyonizoea. Nafikiri wewe unaotazama kupitia runinga yako leo na vitu vingine kabisa tofauti tofauti. Uwepo wa Mungu upo ndani yangu, yaani leo na neema ya Mungu ndani ya kipindi changu cha Star 5 Sate. Leo nina mtu tofauti na vile wewe ulivyozoea. Najua umezoea kwamba nikiwepo hapa nakuga na watu fulani watu fulani. Hapana, leo niko tofauti sana. Mungu ameshuka ndani ya Star 5 Sate. Kiukweli ni neema ya hali ya juu. Hapa ndani ya Star 5 Sate leo nipo na mgeni, na mgeni wangu ni surprise kwako. Ni vile tofauti ulivyozoea kuniona na watu ninaokuaga nao hapa, tunaongea haya na yale, tunapiga story hizi na zile, kujua mambo yao mengi. Leo tutajua mambo mengi kwa mtu mwingine tofauti, na hii ni surprise kwako wewe unaotazama kupitia runinga yako. Ni MCJASON aka Chep MC right here. After show break ya be back, na utajua nipo na nani na kitu gani kinaendelea. Karibu sana dada NEEMA NG'ASHA.
Asante.
Karibu sana dada yangu. Nimekuwa nakutafuta muda mrefu sana kuzungumza na wewe kwa sababu Star 5 zoea tunakuwa katika upande wa burudani na mziki huu wa kidunia na nini na nini, lakini tunahitaji na uwepo wa Mungu uwepo ndani yetu kwa sababu bila yeye hatuwezi kuwepo hapa nadhani. Na ndio maana leo tukawepo na dada NEEMA NG'ASHA, wewe mwanamuziki wa gospel.
Ndio.
Ni muda mrefu sana umekuwepo kwenye industry ya muziki wa gospel na unaiwakilisha Mwanza vyema.
Ndio. Namshukuru Mungu.
Una heshima yako kiukweli dada NEEMA NG'ASHA.
Namshukuru Mungu.
Nikikuangalia toka albamu yako ya kwanza huko 2000 na ngapi ile ilikuwa inaitwa
Usinipite Mwokozi nilifanya 2010.
Usinipite Mwokozi 2010.
Ndio.
Ilifanya vizuri kiukweli. Ukiangalia kwenye radio, TV, social network nafikiri ilikuwa wide, ilikuwa kwa ukubwa sana.
Ndio.
Baada ya pale ulikuwa kimya hapo katikati, kimya, naona single single umepita umepita, ukaja mara ukafanya Niamini.
Naamini.
Naamini.
Ndio.
Kwa nini ulikuja na Naamini kwanza?
Naamini. Ni wimbo ambao unaelezea kwamba ninamwamini Mungu. Haijalishi napitia nini, naamini Mungu yuko pamoja na mimi, atanisaidia. Unajua katika maisha tuna misukosuko mingi.
Nitakusaidia.
Lazima uwe na imani. Ukiwa hata Mungu anasema usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu.
Niko na dada Ng'asha hapa ndani ya Star 5 Sate. Ana mengi ya kuongea na wewe na nimekwambia uwepo wa Mungu upo hapa na imani unapata faraja hapo ulipokaa unaonitazama. Dada Ng'asha, tupo hapa kwenye Naamini.
Ndio. Ndio.
Kwenye Naamini. Naamini ilifanya vizuri. Naamini ilikuweka sehemu kubwa sana.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na ni majukwaa mangapi imekufikisha Naamini? Majukwaa mangapi makubwa labda umesimama kwenye Naamini?
Nimefanya huduma sehemu nyingi sana. Kuna mikutano mbalimbali, kama kuna mikutano mikubwa, kuna jukwaa kubwa kabisa nilisimama pale Furahisha nikaimba.
Yeah.
Huu wimbo niliutuma kule Kenya, wakaniingiza mpaka kwenye awards zao, wakanichagua kugombania awards, lakini nilishindwa kwenda.
Sawa sawa. Award. Yeah.
Kwa kweli ilinitambulisha kwa kiasi fulani.
Kwenye Naamini tuliona kitu kikubwa sana kilichotendeka ndani na uwepo wa Mungu ulikuwepo kwenye nyimbo ile. Na naamini tuliamini kama tulivyoamini kukuleta leo hapa. Sasa hapa katikati nikaona kwenye Naamini hapa ulikuwa kimya.
Ndio.
Hapo nikawa naona audio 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 bila video. Kwa nini zilikuwa ni audio bila video?
Kuna mambo yalikuwa yamenibana hapa katikati, niliumba kidogo, kwa hiyo nikashindwa kufanya video. Nikawa tunapata nafasi ya kufanya audio, basi natulia.
Shindwa kufanya video.
Lakini namshukuru Mungu amenisaidia mwaka huu nimeweza kufanya video.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa nini sasa baada ya albamu yako ile ya 2010 uliofanya, tukaja hapa katikati tumepita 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 mpaka leo tumefika, tumekuja kufika kwenye Naamini. Hapa kwenye Naamini tunaenda sasa, tumekuja kuvuka kabla tujafika huku kwenye lengo lililotufanya leo tuwe pamoja hapa. Kwa nini tena sio album, ni audio audio tu?
Kuna nilivyotoa nanili Usinipite Mwokozi, nilikuja kufanya album nyingine inaitwa Tunaye Bwana, ilikuwa ni video.
Yeah.
Baadaye nikaja kufanya kuna wimbo unaitwa Usilie Tena, ilikuwa single tu video.
Yeah.
Baadaye nikakaa nikaja kufanya wimbo wa Christmas, ulikuwa ni video pia, na naamini ilikuwa single video.
Sawa sawa.
Baadaye nikaanza tu kufanya hizo audio audio.
Audio audio.
Kwa nini hautoi album sasa hivi?
Kwa upande wa gospel kuachia albamu nzima yani kwenye mtandao ni waimbaji wachache. Namsikia tu Goodluck ndo nilisikia anasema anaachia albamu kabisa. Lakini wengi yani mtu anafanya tu single yake ikisha kama hivi anaiachia.
After short break I'll be back na tutaendelea kupiga story na NEEMA NG'ASHA. Usiondoke hapo ulipo, kuna mengi mazuri mazuri yanakuja. After short break nimerudi, najua upo una shauku leo, unajua uwepo wa Mungu umenishukia, una neema ya kutosha. Yani leo maupako, yani na maupako, yani dada Neema kaniletea maupako. Kwa hiyo maupako yangu ya leo nayasogeza kwako unaonitazama, na wewe uondoke na kitu kupitia kwangu na kwa dada NEEMA NG'ASHA. Dada NEEMA NG'ASHA, tumeona sasa hivi mziki wa gospel umekuwa umegawanyika.
Ndio.
Kuna hawa new era music ya gospel tracks wamekuja hawa kwenye hizi gospel track wamekuwa flavor wanafanya, na kuna hawa ambao wapo kwenye real, si ndio?
Ndio.
Mziki umekuwa, nafikiri tunaweza kusema umekuwa kwa sababu zamani hatukuwa na hicho kitu. Sasa hivi mziki umekuwa una makategori kwamba kuna gospel flavor na huku kuna real. Wewe unaonaje hapo katikati kwenye haya matabaka? Wewe yani nini ushauri wako kwenye huu mziki haya matabaka mawili?
Kwa sasa hivi mziki umebadilika.
Yeah.
Kuna kizazi cha kilichozaliwa sasa hivi vijana tuseme.
Yeah.
Wana ladha zao na wenyewe wanazozipenda, ndio zinaitwa gospel flavor hizo.
Yeah.
Kidogo wanachanganya biti fulani zinataka kufanana na bongo flavor.
Yeah.
Kuna watu ambao wanaozipenda ambao ni vijana wenzao.
Yeah.
Ni kama tuseme ni kama sasa hivi vijana wa sasa hivi waimbishe nyimbo za kina Hamza Kalala.
Yeah. Yeah.
Yaani wanaona kama vile hawaelewi fulani hivi, umeona.
Yeah, waelewi fulani, yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuna waimbaji kama hao. Lakini pia kuna nyimbo zile kama za kuabudu, kusifu na kuabudu.
Za malegend kama nyinyi.
Ehe, kama za kina Upendo Nkone walizokuwa naimba makanisani kina marehemu Fanuel Sedekia.
Yeah. Yeah.
Kuna hizo nyimbo zinakusogeza zaidi kwenye uwepo wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna waimbaji ambao tunaimba hivyo na wale waimbaji wanaoimba gospel flavor ili kuwavuta wa vijana wenzao waokoke, wengine wanachana umo umo wanachanganya.
Yeah. Yeah. Hapo hapo dada NEEMA NG'ASHA, tumeona Boni Mwaitege sasa hivi yupo Mwanza, lakini ameingia kimya kimya hivyo, sijui ana vitu vyake anafanya.
Ndio.
Sijaona ule mwamko wa waimbaji wengine wa Mwanza labda kuwa karibu, labda kuna kitu maorganize, labda kuna tamasha kubwa linafanyika au hivyo au vipi. Naona ni kimya tu. Kwa nini? Au kuna ushirikiano umekuwa ni mdogo sasa hivi, kila mtu anafanya ya kwake?
Sasa yani kuhusiana na yeye kwa kweli mimi sikuwepo hapa Mwanza.
Yeah.
Niliondoka kama wiki mbili zimepita, nilikuwa Arusha, nimetoka Arusha nikaenda Dar es Salaam. Nimeingia Mwanza juzi usiku, na wakati niko njiani nikapigiwa simu na mwimbaji mmoja kwamba Boni Mwaitege anatafuta location ya kushuti video.
Yeah. Yeah, yeah.
Nikajaribu kumfanyia connection na pasta wangu, ndio hicho nilichojua. Mimi nilikuwa sijui zaidi nini kinaendelea.
Yeah.
Unajua kama yeye labda alikuwa anatamani kuita kwamba kiwe kitu kikubwa, angeweza kuambia waimbaji wa Mwanza hawana shida, tuna magrupu mle, kuna viongozi wa umoja wa waimbaji na kuna magrupu mbalimbali tu hapa Mwanza.
Yeah.
Tusingeweza kushindwa kumpa support.
Yeah.
Ni kama sasa hivi kuna mwimbaji ambaye ametoka Dar yuko hapa Mwanza. Yeye alituambia kabisa anakuja Mwanza, kuna tamasha anataka kufanya, dada naomba support yenu. Kweli tulikubali, waimbaji wamejitokeza, akatengeneza matangazo, tunamsaidia kusambaza mtandaoni na kesho tuna tamasha.
Yeah. Dada NEEMA NG'ASHA, matamasha ndani nimeyazoea sana na nayapenda, lakini narudi pale pale, nahitaji moja kubwa kubwa, nahitaji moja kubwa Mwanza kama la Duncan, la Boss Duncan lililofanyika pale. Sasa nahitaji lifanyike hata Furahisha hivi au CCM Kirumba.
Ndio.
Tunahitaji tuwapate wote, hatuhitaji tupate mmoja mmoja, wawili, watatu. Tunahitaji kwa sababu mko wengi sana, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Mko wengi sana.
Ndio.
Karibu, karibu.
Asante.
Mko wengi najua. Kwa hiyo kama mpo wengi, tunahitaji tuwaone wote basi, watu wasifu na kuabudu, watu wa enjoy. Watu wanahitaji uwepo wa Mungu uwepo hapa. Hili jiji limekuwa lina mambo mengi. Kuna matukio mengi yanaendelea mjini hapa, si ndio?
Ndio.
Watu wanahitaji uwepo wa Mungu washukie. Tunarudi sasa nyuma kidogo. Kuna nyimbo uliwahi kutoa inaitwa Usirie.
Ndio.
Una kumbukumbu?
Video nilitoa.
Video na audio.
Ndio.
Kwa nini kwenye hiyo video ilikuwa ni Usirie, yani hiyo audio? Kwa nini ilikuwa ni Usirie?
Kuna mazingira nilikuwa nayapitia, mimi mwenyewe nilikuwa nalia binafsi. Wakati huo nilikuwa napitia kuna mazingira misukosuko ya maisha, nilikuwa na kazi, kwa hiyo nikapitia mambo magumu. Nilikuwa nalia kwa kweli.
Ulikuwa unalia.
Ehe. Mambo yalikuwa magumu sana, yani maisha yalikuwa magumu, yani huoni mbele. Kwa hiyo nikapata huu wimbo kwamba nijitie moyo mimi mwenyewe binafsi. Nikajua mimi yale ninayopitia mimi kuna wengine wanapitia.
Wanapitia.
Ehe.
Dada Neema Ng'asha, kabla hatujaendelea hapo hapo, watazamaji wanaotazama kupitia runinga yao wanajua nipo na dada Neema Ng'asha na wanajua vibe yako kwenye muziki wa gospel ikoje, maana uko kwenye real gospel.
Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Mimi nataka hapo hapo kwenye Usirie.
Mhm. Mhm.
Nataka hapo hapo kwenye Usirie uwape, yani uwaimbie kidogo watazamaji wanaotazama kupitia runinga waweze kujua kwa nini ilikuwa Usirie, kwa sababu ni nyimbo nilotokea kuipenda mimi mwenyewe kwa wakati ule niliipenda.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka watazamaji wanaotazama kupitia runinga wajue nipo na dada Neema Ng'asha na nataka wakusikie kwenye hiyo Usirie sasa, na uwape yani lyrics kidogo, alafu tuendelee na interview yetu.
Ndio. Okay. Usilie tena, usikate tamaa, asubuhi yako imekaribia. Usilie tena, usikate tamaa, asubuhi yako imekaribia. Najua umeumia kwa muda mrefu sana, umedharauliwa na kukataliwa, umechoka na kushuka moyo, tumaini lako limekwisha. Leo nakutia moyo, usiogope. Najua umeumia kwa muda mrefu sana, umedharauliwa na kukataliwa, umechoka na kushuka moyo, tumaini lako limekwisha. Leo nakutia moyo, usiogope. Yupo Mungu anayekuwazia mema. Umedharauliwa na kukataliwa, umechoka na kushuka.
Hapo hapo dada Neema, usimalize uondo. Unaotazama kupitia runinga yako, nafikiri umesikia Usirie. Usirie, yeye alilia, alafu baadaye akajipa tumaini kwamba asilie. Kwa hiyo unaona unatazama kama una magumu yoyote, na imani hapo ulipo haulii tena kupitia uwepo wa Mungu ambao niko nao ndani ya Star 5 Sate. Dada Neema sio lililomleta, lililomleta ni jingine, ila nimeamua kukumbushia tu kwa sababu ni moja ya nyimbo zake ambazo mimi niliwahi kupenda. Na mimi kipindi hiko pia na mimi nilikuwa nalia hivyo hivyo kama ulivyokuwa unalia wewe. Kuona mimi ilikuwa ni faraja moja kubwa, kwa sababu kila binadamu anapitia changamoto yake. After short break, be back na utajua mengi, usiondoke hapo ulipo. Tumerudi tena na tena, bado nipo na dada yangu Neema Ng'asha. Huyu ni legendari wa gospel kutoka jiji la Miamba, jiji la Rock City, anayewakilisha vyema gospel. Ni legendari wa miaka mingi, nafikiri umemwona kwenye Usilie, ametuondesha kile chokuwa nacho. Huyu anaimba gospel real, achana na zile gospel flavor. Yeye yupo kwenye real kwa sababu ni legendary. Ameuanza mziki huko mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima, ni mama bado anatuaminisha katika mziki, anatufundisha katika mziki, anatufanya tunaabudu katika mziki. Dada Neema Ng'asha leo amekuja kwenye show yangu ya Star 5 Sate, amekuja na wimbo wake mpya. Wimbo wake mpya huu unakwenda kwa jina la Asante. Ni audio ambayo kaishaifanyia video. Na dada Neema ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii huko kote kote, ukiingia kule unakutana naye, ana mambo mengi mengi, ana trend sana huko Afrika Mashariki, yupo kote huko kote huko. Sasa hivi ana trend na Asante ambayo inafanya vizuri media, kwenye TV zote, radio zote na kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa sasa anatawala na Asante. Wewe unaotazama kupitia runinga yako, nafikiri dada Neema amesema asante, na wewe ni bora useme asante kumshukuru Mungu wako kwa kuamka na kunitazama mimi siku ya leo kwenye Star 5 Sate. Niko na dada Neema. Dada Neema, itambulishe nyimbo yako ya Asante kwa Watanzania.
Ndio.
Ni kipindi kinachotambulisha nyimbo mpya hapa kila Jumamosi kuanzia 11:30 mpaka 12:30.
Ndio.
Ongea na Watanzania, waambie una kitu gani unafanya na kitu gani na kitu gani na kitu gani, ili tuweze kuitambulisha ngoma yako na Watanzania waweze kujua tunaitoa kwenye makaratasi yake.
Ndugu watazamaji mnaonitazama sasa hivi, wimbo wangu wa Asante nimeuachia jana mchana, tayari uko YouTube. Ukiingia YouTube andika Neema Ng'asha, wimbo unaitwa Asante, utaona hiyo video tayari, watu wengi wameshaingia wanaangalia.
Sema asante kwa wema wako, umenitendea mema, moyo wangu wa kutukuza.
Eh bwana, dada Neema, imetosha.
Oh, asante, asante kwa we.
Bwana. Dada Neema, imetosha.
Aha.
Yaani kiukweli leo nina upako wa kutosha ndani ya Star 5 Sate. Mungu yuko na mimi leo hapa. Kiukweli nina enjoy. Na dada Neema Ng'asha nimemtafuta muda mrefu, leo nimempata. Yaani upako niliokuwa nautafuta kiukweli leo nimeupata. Leo nina neema zote. Hata nikitoka ndani ya Star 5 Sate kiukweli nikifika nyumbani kwangu nitaingia na upako na nitaupeleka upako na watoto wangu watamwambia Yesu asante kwa sababu baba karudi na upako. Nitakapowahug nitawapa upako wa kutosha. Nafikiri tumetoka kuitazama video ya dada Neema Ng'asha, ni video kubwa, ni video kali sana. Dada Neema Ng'asha,
Ndio.
tunakwenda kumalizia show yetu. Ni asante yako kwangu mimi kwa kuja kwa kuniletea upako. Sasa sijajua ulikuwa una neno gani la kuongea na Watanzania lolote lile na kuambia watu wa gospel kutoka Mwanza ni kitu gani mfanye ili muweze kutuletea kile nilichokuambia mwanzoni.
Amina. Kwanza mimi naomba Tanzania mtupe support. Sana sana waimbaji wa Mwanza tunahitaji support. Tuna vitu vingi vya kufanya. Tunahitaji support, tukija kuwatafuta, kutafuta support kwenu, ninaomba msifunge milango, mtupe support ili tufanye vitu vikubwa, tuzidi kumtukuza Mungu, jiji letu lijae utukufu wa Mungu.
Sawa sawa.
Ndio hiyo ndio ombi langu kubwa sana kwa watu mnaonitazama.
Yeah.
Tusapoti waimbaji wa Mwanza. Waimbaji wako wengi na wanafanya vizuri sana Mwanza, ila tunahitaji support. Tukiwaita mje uwanjani, naomba mje kwa wingi. Tukiwatembelea wadhamini makampuni mbalimbali, basi naomba mtupe support, kwa sababu muziki unaenda na pesa, huwezi kuandaa tamasha bila pesa. Ndo ombi langu kubwa kwako.
Yeah. E bwana, nafikiri tumemalizana na dada Neema Ng'asha. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nsipo hapa big up Aden Palace kwa kunifanya kushine like this kwenye kipindi cha 5 Sate na kuweza kunifungulia kinywa cha kahawa kwa sababu ni mpenzi wa kahawa sana. Asante kwao ziende nyingi sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompa director wangu Ansi the Golden Finger.